Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitawakumbusha kuhusu hali itakavyokuwa kati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Qala Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wanada ashabul jannati ashaban nar, siku ya Kiyama wataita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi, waambie kuwa an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi tumekuta yale aliyotuahidi Mola wetu mlezi ni ya kweli. Yanuna bidhalika, wakimaanisha kwa maneno hayo, minathawabi waljazai, thawabu pamoja na malipo mbalimbali. Wajadnahu haqqa, tumeyakuta ni kweli hapo. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, je, na nyinyi mmekuta yale aliyoahidini Mola wenu mlezi ni ya kweli? Yanuna bidhalika, wakimaanisha kwa maneno hayo, minaladhabi, adhabu mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, baada ya watu wa motoni kuulizwa swali hilo na watu wa peponi watajibu nini? Qalu naam, watasema watu wa motoni ndiyo, na sisi tumeyakuta ni ya kweli. Faadhana muadhinun bainahum, atatangaza mtangazaji kati yao aseme, allanatullahi ala dhalimin, laana za Allah ziwe juu ya madhalim, alladhina yasudduna an sabilillah, madhalimu ambao huwazuilia watu katika njia ya Allah, wayabiunaha iwaja, na wanataka kuipindisha njia hiyo, wahum bil akhirati kafirun, na wao kuhusu akhera ni wenye kupinga. Wabainahuma hijabun, na kati ya watu wa peponi na watu wa motoni kutakuwa na kizuizi kinachoitwa Araf, yani ukuta. Allah anasema wala al-arafi rijalun, na juu ya huo ukuta kutakuwa na watu, watu hao yaarifuna kulla bisimahum, watafahamu kila kundi moja kupitia alama zao, yani kwa alama hizi hawa ni watu wa peponi na kwa alama hizi hawa ni watu wa motoni. Wanadau ashaba aljannati, na watu hao juu ya ukuta watawaita watu wa peponi wawaambie, ansalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Ndugu zangu Waislamu, hawa watu juu ya ukuta ambao wanaambia watu wa peponi amani iwe juu yenu, Allah anasema lam yadkhuluha, hawajaingia huko peponi, wao wapo juu ya ukuta, lakini wahum yatmauna, na wao wanatamani kuingia huko peponi. Wa idha surifat absaruhum, na pindi macho yao yanapogeuzwa, tilqaa ashabi nar, upande wa watu wa motoni, qalu, husema rabbana la tajalna ma'al qaumi dhalimin, ee Mola wetu mlezi usitujalie sisi kuwa pamoja na watu mabaya. Wanada ashabu al-a'rafi rijalun, na wale watu juu ya ukuta watawaita watu ambao yaarifunahum bisimahum, watafahamu kupitia alama zao. Qalu, watawauliza ma a'na ankum jam'ukum, hakuja kusaidia nyinyi kukusanya kwenu mali duniani, wama kuntum tastakbiruna, na vile mlivyokuwa mkifanya kibri. Ahaulai alladhina aqsamtum, hivi hawa ndio watu ambao mlikuwa mnawapia duniani mkisema la yanaluhum Allahu birahmati, Allah hatawapa wao rehma. Udkhulul janna, nyinyi watu wa peponi endeleeni kukaa peponi. La khawfun alaikum, hakutakuwa na hofu juu yenu, wala antum tahzanuna, na wala nyinyi hamtohuzunika. Wanada ashabu nari ashabu ljannat, na watu wa motoni watawaita watu wa peponi wawaambie, an afidhu alaina min almaa, tumiminieni sisi maji, au mimma razakakumullah, au baadhi ya vile alivyokuruzukuni Allah. Qalu, watu wa peponi watasema, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hakika Allah ameharamisha vyakula hivi kwa watu makafiri. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwa wa laiba, ambao wameifanya dini yao kuwa ni mapumbao na mchezo. Wa gharrathumul hayatu dunya, na maisha ya kidunia yakawadanganya wao. Falyauma nansahum, leo tunawaacha wao katika adhabu. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama wao Waliposahau makutano ya siku yao hii. Wama kanu biayatina yajhadun, na kwa sababu ya vile walivyokuwa wakizipinga aya zetu. Ndugu zangu Waislamu, muda wangu umekwisha. Wa ilahuna, na mpaka hapa, akulu, ninasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambie dada Raudha jazakillahu khaira